Baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Nafahamu kama una mwanamke Alfred. Mume wangu, kibaya zaidi wewe ni kibenteni.
Mapenzi ya kweli mimi sijayaona, ulijifanya kunishika mkono.
Yaani wewe unalelewa hivyo, unafahamu maana kulelewa? Lakini hiyo ndio sifa ya kuwa mwanaume, tena mume wa mtu. Hebu niangalie mume wangu, naomba nitazame.
Sasa leo vipi? Unafanya nini? Nimefanya kosa kukupenda umelaghai.
Sawa, sikatai, sijajua yupo alionizidi, pengine kuna yupo alionizidi. Nahitaji hata furaha yangu kwa muda mchache. Nimekuacha ufanye yote unayoyajua wewe.
Moyo unaniuma, moyo unanichoma, sitaki tena nikupenda, nimekoma.
Taratibu.
Moyo unaniuma.
Nikajua hii ni dunia, ipo siku utarudi. Angalia sasa, hii ndio faida yake. Sijajua jeraha limetokana na nini. Unataka kuniambia huyo dada aliyopiga usiku saa 8 ni miongoni mwa vibaka uliowasema?
Nakupenda sana.
Hebu sikia nikwambie. Naomba uondoke. And please usije hapa tena, nakuomba. Naomba uondoke nyumbani kwangu. We chizi. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nyumbani kwangu sikutaki na usije tena.
Binti, nilijua tu ni kwamba utachagua jina ambalo nimelitaja kati mwa majina yangu ambayo nimeyataja, na umechagua jina zuri kabisa kwamba Chizi. Ni kweli ni chizi kama watu wengi wanavyopenda kuniita, lakini na uchizi wangu nimetokea kuvutiwa na wewe. Hakika nakupenda na sitokata tamaa, kwa sababu neno la Mungu linasema anayekata tamaa akiwa anapumua ni dhambi kwa Mungu. Siwezi kujibebesha msalaba ambao wa dhambi, nyakati ambazo naweza kuongea na kupambania haki yangu.
Sawa, tuachane naye. Wako wapi? Wamekuja kusaidia au kukuona? Sasa faida yake ni nini? Leo hii mimi mke wako ambaye unijali, ambaye unaona si chochote, ndio nahangaika na wewe. Naomba unihurumie mume wangu. Basi hata kama unihurumii, basi niigizie. Kwa basi na aibu kama mwanaume mume wangu.
I'm so sorry mke wangu. Najua nimekukwaza sana. Sana. Ila naomba unipe nafasi ya mwisho. Sitaweza kurudia tena.
Hata neno la Mungu linakukumbusha. Hata yule mfalme aliandaa sherehe na kwenda kwenye mapango na kumwomba Mungu wake, Mungu, naomba unitumie malaika aje kwenye sikukuu ya watoto wangu. Mungu mwenyewe alimtuma malaika akiwa katika kama nilivyo mimi. Wale watu waliokuwepo kwenye sikukuu walipomwona mwehu walimfukuza ama chizi. Yule mtu alienda kwenye mapango alipomwomba Mungu wake akasikia sauti kimjibu, nilimtuma ili ulimfukuza. Hakutambua alimtimua, ila alichokikumbuka alimtimua chizi ama mwehu. Binti, bye. Nakupenda eh? Ila nakupenda sana.
Siwezi kurudia tena. Nimetambua nilikuwa nafanya ujinga. Ni kweli wanawake wananipenda nikiwa na pesa,
I love you. Salfarush na dil jaitai.
ila tu hawana msaada wote kwangu. Nimekubali mke wangu, ni kweli nimepoteza kila kitu. Sasa hivi ningekuwa mbali kiukweli, hata kiwanja ningekuwa nishapata. Yote kwa yote, mke wangu, naomba unisamehe sana, na nimetambua ndo mwanamke sahihi, ndo mwanamke ambaye unanijali mimi, na ndo mwanamke ambaye unaniheshimu. Naomba unisamehe sana watoto wangu. Pengine ningelijua ili tungekuwa mbali,
Nalia shapenda, we unasema basi, naumia shapenda, we unasema basi, naumia, we unasema basi, nalia.
hata kiwanja tungekuwa tushapata. Naomba nisongee sana, nisamehe mama watoto wangu.
I love you. Salfarush na dil jaitai, Salfarush na dil jaitai, Salfarush na dil jaitai. I love you.
Nakupenda mume wangu.
Rudi,
Navumilia yote kwa sababu nakupenda.
rudi mpenzi, njoo nipe raha za dunia.
You know that.
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimekuumiza sana mpenzi we, shapotea njia, kwako nilifia, inaniuma sana mpenzi we, wa maisha ya ujana, na kuomba uvumilie.
Toka, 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 toka. Nakwambiaje? Toka, toka. Kwenda, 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 kwenda. Toka, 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 toka. Kwenda. Jinga wewe. Toka hapa. Sitaki kukuona tena. Unielewa wewe? Wewe unaondoka hapa. Hapa unaondoka. Tenzi wewe.
Mama. Mama.
Nakufukuza wewe. Bado uko hapa. Toka.
Mama, mama, mama.
Toka. Ah. Wewe
Unafanya nini wewe? Eh? Mbona unamfanyia hivyo mtoto wa watu?
Ah, wewe unasemaje?
Eh, pia ana haki ya kukaa.
Nisikilize wewe. Nisikilize. Eh? Unataka kunipiga?
Sina maana hiyo.
Eh?
Mimi nilikuwa nakuelewesha tu mamangu.
Ah, nipige.
Mama, mimi sio kwamba nataka nikupige.
Nipige.
Mimi nilikuwa nakuelewesha tu mamangu. Hicho unachokifanya sio kitu sahihi.
Wewe akili una. Wewe akili una. Nafanya mambo kibao kwa ajili yako, lakini wewe akili una hata kidogo.
Pamoja na hayo mamangu, lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja. Sisi wenyewe tumesaidiwa na tuendelee kuishi hivyo hivyo. Kila mtu anapaswa tumsaidie. Huyo ni mtoto mdogo tu na yeye ana haki.
Wewe pumbavu sana wewe. Wewe akili una. Mjinga wewe. Hizi mali zote ziende wapi sasa? Tuziache zipeperuke? Eh? Zipeperuke?
Pamoja na hayo mamangu.
Ehe.
Kwa nini siku ile uliondoka ghafla sana? Alafu hukutaka kunisikiliza? Kwani Nyanda nilikukwaza? Au unamjua?
Hapana mke wangu. Sema jana tumbo lilikuwa linanivuruga sana. Sikutaka tu kukuambia.
Nyanda, au unahisi labda nimefanya kusudi swala la mtoto kupotea? Naomba usinifikirie hivyo. Mimi mwenyewe nahangaika mno. Kwanza hata siamini kama ni kweli nimekuona. Ili tatizo tulibebe sote.
Sawa mke wangu, naomba unisamehe.
Haya, nimekuelewa. Lakini ulipaswa uniambie.
Vipi? Umeshafika kituo cha polisi kwenda kushtaki?
Nimesharipoti. Na jeshi la polisi linazidi kufuatilia. Na kesho inabidi tuende kituoni tukawasikilize tena ili tujue walipoishia ni wapi.
Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni.
Dogo umenitenga. Yaani tukiachana huko kazini kwenye kampuni ndio basi tena.
Yaani unakaa vile unajihami hivi. Maana wewe ndio umenisusa. Ukitoka kazini huyo haraka haraka nyumbani. Hata unipitie ofisini kwangu.
Wewe umeshapata hata muda kuja kunitembelea? Bora hata mimi nimebana na majukumu ya familia lakini bado nimejikusanya nikasema nikamuone shoga yangu.
Unajua wewe pale unaishi na mama, unaishi na wadogo zako, mimi naanzaje kuja kule? Bora wewe unakuja hapa hivi niko mwenyewe.
Mimi ndio sipaswi kutembelewa tena.
Usijali lakini rafiki yangu.
Haya bana. Niambie habari za hapa vipi?
Na kwanza bora hata umekuja. Kuna issue fulani hivi nataka nikwambie Asia. Sijui niiwekeje lakini natamani tu nikikwambia unielewe.
Acha niweke mkao mzuri.
Yaani juzi nilipokuwa natoka ofisini kuna maeneo fulani hivi nilipita. Nikakutana na mtu. Sijui ni chizi, sijui ni kichaa, mwenda wazimu. Yaani sijaelewa lakini ni mtu mwenye muonekano huo, nafikiri unanielewa.
Usinichekeshe bana.
Yaani sijui hata nimwekeje lakini ni mtu mwenye muonekano huo. I know unanielewa. Yule mtu alinisogelea.
Alivyonifuata akaanza kuniambia maneno ambayo yani aliniacha njia panda. Kwa sababu yani kaka ni anaongea vitu vizuri, anaongea maneno mazuri yenye busara, maneno matamu. Si unanielewa?
Huyu ni mtoto wa mlinzi tu hapa. Hastahili kuwepo hapa. Hapa sio kwao. Nafanya yote kwa ajili yako.
Mama, tambua huyu ni mtoto. Na kama mtoto ana haki ya kuishi humu ndani. Okay, sawa. Huyu mtoto ni wa kwangu. Si unanielewa? Na kama utaki aishi ndani mwako, mimi nitaishi naye kwenye lindo langu.
Simuhitaji kweli. Humu ndani simuhitaji kweli. Kama usemavyo. Na niliongea siku ile pale. Anayeruhusiwa kukaa humu ndani na anayejua kutoka humu ndani katika hii nyumba, mimi lazima nimtambue na nimpitishe.
Hakuna shida mke wangu. Lakini kesho nenda nakutana na watu wa muhimu sana. Inabidi tuende mwenyewe.
Hakuna shida. Tutawasiliana.
Chunga familia inakuangalia, hawawezi kuwa wenyewe. Usipoangalia watateketea, wataliwa na mwewe.
Kama nilivyokuambia.
Hebu subiri kwanza. Chizi. Akutongoza wewe? Haya, hujasema kutongoza ameupata wapi na ni chizi? Hiyo akili ameipata wapi? Au sije kama umechanganya mambo wewe?
Yaani kimuonekano ni kama chizi. Sijajua ni mzima tu kwamba amevaa vile makusudi. Sijui ni kweli ni kichaa. Haitoshi. Akaniita, unajua? Alivyoniita, unajua kwa haraka haraka huwezi kunielewa. Akaniita. Alivyoniita akaanza kuongea maneno fulani hivi. Maneno ambayo yani ana busara fulani hivi. Tena sana. Tofauti na muonekano wake alivyo. Mbaya zaidi, akaanza kuni approach.
Eh bwana. Hebu subiri kwanza. Chizi. Akutongoza wewe? Haya, hujasema kutongoza ameupata wapi na ni chizi? Hiyo akili ameipata wapi? Au sije kama umechanganya mambo wewe?
Yaani unachojiuliza, najiuliza yuko mpenzi.
Ah?
Asia rafiki yangu usicheke. Mimi nakwambia hivyo niko serious. Sio unielewa. Mbaya zaidi, haikuishia hapo. Akanifuata mpaka nyumbani. Hapa nyumbani kwangu. Akaja.
Nyumbani tena?
Ndio. Asia, ninapokuambia yani nina mawazo, naomba tu nielewe. Kwa sababu alivyonifuata akaongea vitu vile vile, mambo yale yale alioniambia ile siku. Yani mpaka nikabaki najiuliza sijui hata huyu mtu nimeweka kwenye fungu gani. Yani unachojiuliza wewe Asia, na mimi najiuliza kitu hiko hiko.
Yaani sielewi kama ulivyo ambavyo uelewi na mimi sielewi rafiki yangu.
We.
Tambua mama, haya ni maisha tu. Na usijione wewe upo sawa kwa kila jambo ambalo unalifanya.
Wewe unataka kuniambia nini? Wewe mtu wa getini hapo, kazi yako ipo getini. Unataka kuniambia nini mimi?
Huyu ni malaika lakini.
Mbona hana mabawa? Eh?
Hayafai, hayafai.
Wewe
mkaidi.
Unanikazia mdomo mimi, si ndio? Unijui upande wangu mwingine. Hujawahi kunijua. Umenielewa?
Sawa mama. Fanya umeyapatia, upo sahihi. Si unamwona hana umuhimu huyu? Upo sahihi. Mimi nitaishi naye pale. Si utaki aingie ndani kwako? Sawa.
We angalia sana mambo nayofanya, unakokwenda uko siko, walinde watu.
Amefikaje? Na alipofika ameongea maneno yale yale ambayo alinisemesha siku ile njiani. Alafu unacheka. Unaweza kuona issue niko serious kiasi gani?
Wewe unafikiria nini au umemjibu nini?
Hapana. Kumjibu kitu chochote. Sijamjibu kitu chochote. Kwa sababu yani nashindwa kumuelewa au ni mzima ila tu amevaa vile kujifanya kama ni chizi.
Nikwambie shoga yangu. Nakuelewa lakini kama sijakuelewa vizuri. Unajua kwa sababu gani? Najaribu kuimagine kwamba yani chizi anapata wapi ujasiri au akili ya kumapproach mwanamke hasa mzuri kama wewe.
Hapana. Ya unachokifikiria wewe, unachojiuliza wewe, na mimi ndo najiuliza kitu kiko.
Hiyo moja, mbili. Hawa wanaume ni washenzi. Unaweza kukuta ni mwanaume timamu kabisa, ana akili zake za kumtosha. Kaamua kufanya vile, kuna kitu anakitafuta. Aidha mpelelezi ama tajiri atafuta mke sahihi. Kama ni mpelelezi akuchunguze. Aidha kuna vitu anataka kuvifahamu zaidi hata hapo kazini kwetu. Anaona wewe ndio mtumishi wa pale. Au ni tajiri anataka mke sahihi, shoga yangu. Akili kwa kichwa.
Wewe Asia wewe. Kweli? Hapo kwenye utajiri hapo. Hebu ni nini sasa? Rudia tena hapo kwenye utajiri inaweza ikawa
Ndio. Kusikia utajiri tu chizi kaweka pembeni. Chizi yule wewe.
Hela inaangalia uchizi, hela haichafuki alafu, you know.
Mimi mgonjwa doli eh. Haya sasa ndo ana hela unampeleka wapi?
Nampeleka nyumbani.
Wewe tena.
Wewe utamkubali kama shemeji yako?
Ndio. Najua hiyo. Mpuzi wewe. Na masikia kati nachanganyikiwa.
Ah, ndugu yangu mane. Ukimsikia we boya. Hivi hayo maneno aliyokuwa anaongea umeyasikia?
Wewe chizi. Sasa mimi nasikiaje wakati sikuwepo na wewe ndio hapo unanisimulia. Sasa mimi nasikiaje?
Yule kaka anaongea yuko romantic kuliko hata huyo bwanako ulionaye.
Chizi.
Nalegea ukinitazama zinanishika hisia nikikutazama nalegea ukinitazama zinanishika hisia